Lengo la mwanadamu kuumbwa kwake. Mwanadamu hajaumbwa kwa lengo lingine, bali lengo haswa ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninyi nyote mnajua kwamba dunia ni daru ibtila na ni mahali pa kupita, bali pia ni madhara ya akhira. Kama hali ndiyo hiyo, basi tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lengo la kutuumba sisi si kingine, bali ni kwa ajili ya kuja kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir rahimahullah anasema kwamba kwa maana aya, maana ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, annahu ta'ala khalaqa al-ibad, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba waja si kwa ajili ya lengo lingine, bali liyabuduhu wahda la sharika lah, bali tu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote kile. Kisha akasema faman ata'ahu, yule atakayekuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, jazahu atamma aljazaa, basi huyo atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa jazaa iliyokuwa timilifu kabisa, hakitopungua chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini upande wa pili, ikiwa tumeambiwa lengo ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kinyume na lile lengo la kumwabudu, yani lengo liloumbiwa ambalo ni taa, ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tambue kwamba Allah atakuadhibu adhabu ambayo ni kali kabisa. Ibn Kathiri katika kuelezea aya hii akasema, waman asahu, na yule atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, adhabahu ashadda aladhab, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu adhabu ambayo ni kali kabisa. Wa akhbara, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hiyo aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah akatolea habari annahu ghairu muhtajun ilayhim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kwao chochote labda riziki, bal humul fuqara'u ilayhi, bali wao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio haswa wahitajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote mja lazima atahitajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia kila kitu unachokihitajia lazima urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukulie mfano hewa tu unaitumia, sio miliki yako wewe, bali ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakuondolea tu hapa hivi, angalia walioko hospitalini wanaotumia oksijeni, kuonyesha ya kwamba hali zako zote wewe ni fukara, unahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zako zote. Fahuwa khaliquhum wa raziquhum, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo aliyeumba hawa waja na yeye ndiye anayewaruzuku waja hao. Qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir aya 15, akasema Allah, ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi nyote ni wahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hata mmoja anaweza akasimama akasema bana, mimi sihitaji chochote kwa Allah. La, lazima utahitajia na utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye amekuumba na haja zako zote unatakiwa uzirejeshe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi nyote ni wahitajia, ni mafukara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miliki utakavyomiliki, kuwa tajiri utakavyokuwa tajiri katika maisha haya ya dunia, lakini tambua ya kwamba lazima wewe utahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwa al-ghaniyyul hamid, na tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye tajiri, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mkwasi na yeye ndiye mwenye kuhimidiwa Allah azza wa jalla. Imam Ahmad katika musnad yake katika hadithi ya inatokamana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jalla katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ewe binadamu, tafarraga liibadati, shughulika sana, chukua muda mwingi wako katika kunitwii, katika kufanya taa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amla sadraka ghina, basi mimi wewe utakapofanya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ukalifuata lile lengo ambalo umeumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema amla sadraka ghina, kifua chako nitakijaza utajiri.
Kama vile watu wanavyohangaika kuitafuta dunia. Allah atakupa kanaa na utajitosheleza. Allah anasema amla sadraka ghina, lakini sio hilo tu, Allah akasema wa asudda faqraka, na nitazuilia ule ufukara wako, maisha yako yale yote, kile unachokihitajia Allah atakufungulia milango yako. Wa illa tafal, lakini ikiwa hutofanya hivyo, ikawa wewe umeacha lengo la taa, lengo la ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, malatu sadraka shughla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nitajaza kifua chako, lazima nitakutengenezea mambo ambayo yatakushughulisha katika maisha yako yote haya. Kama ni dunia utashughulika nayo, na mwisho wa siku utaondoka, utaiacha dunia na ilhali hujapata chochote. Dunia utakuwa umepata hasara, na akhira kadhalika utakuwa minal khasirin wal iyadhu billah. Angalia watu wanaofukuzana na dunia na ilhali sisi tumeumbwa kwa lengo la ibada, lakini pia fanya kazi yako ya halali upate riziki yako. Utakaposhughulika na lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala akakuumbia, mambo mengine yote Allah atakufanyia wepesi. Hutokuwa wewe na tamaa za kukimbilia hiki kile kile kile, lakini wewe utakuwa na qanaa na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika njia zako za kuitafuta riziki. Kinyume na hivyo, itakuwa katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni sana nyinyi kutafuta mali hizo za duniani. Alhaakum takathur, kila mmoja anataka tu kukusanye kukusanye, wingi wa mali, wingi wa mali, mwisho wa siku mpaka mnajihisi kwamba mnaingia katika makaburi na hakuna chochote mlichopata, si katika hizo mali wala pia ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, mmepata hasara. Sasa lengo ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kurejea katika toa lile lengo ambalo ameumbiwa kuja kufanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi, katika hadithi ya Abi Dharr anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi nyingine kwamba anasema Abu Dharr akihadithia kutuelezea ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu. Sisi sote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni waja, tufuate kile ambacho Allah ametuambia na kutuweka katika maisha haya ambayo ni mafupi sana, ambapo hujui utaondoka lini katika maisha haya. Hazipiti dakika mbili tatu wewe ukaondoka, hujui lini kwamba katika maisha haya utaishi muda gani. Allah akasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dharri, hakika yenu nyinyi hamtofikia kunidhuru mimi, yani kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, fatadhuruni, yani mwezi kufikia daraja la kufanya chochote mtakachofanya mkaona labda eti mtamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani abadan. Lakini akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walan tablughu naf'i, walan tablughu naf'i, lakini pia hamtofikie nyinyi kuninufaisha kwa chochote kile, fatamfauni, mkawa ni wenye kuninufaisha. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika hayo ni matendo yenu, uhsiha lakum, yani matendo unayofanya. Angalia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kakuumba kwa lengo la kuja kufanya ibada. Ukifanya ibada, faida unayoipata si kwamba unamuongezea chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Sote dunia nzima tukikaa katika taa wote, tusidhani kwamba labda kuna kitu tutamnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala, au sote tukaingia katika maasi waliyadhu billah, labda kuna kitu tutampunguzia Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah akasema innama hiya a'malukum uhsiha lakum, tambueni ya kwamba hizo ibada mnazozifanya ni matendo yenu, mimi nawahifadhia. Allah anahifadhi amali yote unaifanya, Allah inasajiliwa. Hakuna lolote utakalolifanya isipokuwa limeshasajiliwa. In kana khairan, ikiwa ni la kheri, jambo lile limeshasajiliwa na utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, halitopotea. Na ikiwa ni la shari, hivyo hivyo upande wa pili, tambua ya kwamba hakuna kitakachopotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sisi kutengeneza mazingira ya kufanya ibada, kufanya yale ambayo yatakayotunufaisha sisi huko akhera. Hizi ibada tunazofanya sio mtu akaja akaona labda akifanya sana ndo atakuwa amemnufaisha Allah, la, bali wewe ukifanya ni wewe mwenyewe unajitengenezea akhera yako, na ukifanya mabaya, hayo mabaya ni kwa ajili ya nafsi yako. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma uwaffikum iyaha, hizo amali mnazozifanya mimi nazihifadhi, kisha nitakuja kukulipeni amali zenu hizo. Faman wajada khairan falyahmadillah, Yule atakayekuta kheri katika kitabu chake siku ya Kiyama akapokelewa au akapokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, faliyahmadillah, basi huyo ni amhimidi na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na yule atakayekuwa amekuta kinyume na hivyo, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu mwingine yote ile isipokuwa ailaumu nafsi yake, kwa sababu aliacha ibada. Lengo la aya kule Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuumbwa kwa mwanadamu hajaumbwa isipokuwa lengo ni kuja kufanya ibada. Wewe ukafanya ibada ukashughulika sana na hii dunia mpaka mwisho unaingia katika makaburi, na ilhali hakuna chochote ulichokifanya. Dunia umeikosa, kadhalika akhira umeikosa. Ndugu zangu katika imani, nini maana ya ibada? Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mal ibada? Ni nini maana ya ibada? Al-ibadatu kama arafaha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, neno ibada kama alivyolitolea taarif definition Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema neno ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ni neno ambalo limebeba, ni neno ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kila akipendacho Allah subhanahu wa ta'ala, wa yardah, na akawa ni mwenye kukiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa iwe katika aqwali, sema min al-aqwali wal af'al, yani min al-aqwali wal a'mal, sawa sawa iwe ni katika matendo au katika maneno, wal a'mali au katika matendo, iwe ni maneno ya kwako unayatoa, iwe ni dhikri unazozifanya, iwe ni lolote lile ambalo unajua kabisa kwamba hili liko limesii katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukalisema ukafikisha iliyokuwa mazuri, al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ni maneno unayotoa, yote haya ni mambo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa ni mwenye kuamrisha mema, ukawa ni mwenye kukataza mabaya, kadhalika yote hayo yanahesabika ni katika aqwali wal a'mal, na matendo unayofanya, iwe ni haji, iwe ni swaumu, iwe ni zaka, iwe ni chochote kile ambacho unakifanya katika matendo, zote hizo zinaingia katika ibada, adh-dhahir wal batin, iwe ya dhahiri au ya batin. Kalkhawfi, kama vile hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal khashya, kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watawakkul, kumtawakkali Allah subhanahu wa ta'ala, wasala wazaka, swala, zaka, kadhalika zote hizo zinaingia ni katika af'al ambazo za mja anazozifanya zinazohesabika ni katika ibada. Fasalatu ibada, wasadaqatu ibada, walhajju ibada. Swala ni ibada, sadaka unaitoa kujikurubisha nayo kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo inahesabika ni ibada. Kadhalika saum, haji na mengine mengi, yote haya yanahesabika ni katika ibada. Wa kullu ma yuqarribu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kila ambalo linalokukurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linakuweka ukaribu wako wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yanahesabika ni katika ibada. Min qawlin au fi'lin, sawa sawa iwe ni neno umelitoa au sawa sawa kiwe ni kitendo umekifanya, basi tambua kwamba hiyo ni ibada inahesabika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia tu, nisichukue muda ambao ni mrefu sana, sababu najua ni muda watu kurejea katika shughuli zao. Niseme ibada hiyo ambayo tumekusudia tuliohitaji katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hiyo ibada iko katika nauani, iko katika aina mbili. Al-awwal ibadatu qalbiyya, ibada ya kwanza ni ibada ya moyoni. Wa minha at-tawakkul, na katika ibada hizo ni ibada kama vile kutawakal, si kitu ambacho unakifanya kwa mkono wala kwa mguu wala kwa kichwa wala kwa nini, bali yanahesabika ni matendo ya nyoyoni. Kule kutawakal, kuwa na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada unazozifanya ili zikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utambue kwamba lazima ziwe tu kutafuta ridhaa za Allah azza wa jalla. Na ndio maana ukaona kwamba ikawekwa masharti ya kukubalika amali yoyote uliyoifanya. Fanya amali ukaliza dunia nzima, ikikosa ikhlas hii haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutanguliza ikhlas, hiyo inaingia katika matendo ya nyoyoni. Wa almahabba, Kadhalika kupenda, walinaba, kujirejesha, kujitupa na kujirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waraja, kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alkhawf, ile hofu unayoogopa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokurudia machafu, zote hizo zinahesabika ni katika ibada. Walkhashya, kumwogopa, waridha wasabr, kuridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra na kujipamba na ibada ya subra kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghairiha, na mengineyo mengi. Yote haya yanahesabika ni katika ibada za nyoyoni, katika ibada za nyoyoni. Lakini aina ya pili ya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni ipi aina ya pili? Akasema ni ibadatul jawarih, ibada sasa za viungo vyako ambavyo zinafanywa kwa kupitia viungo vyako. Wa hiya qismain, lakini pia hizo nazo zimegawanyika, ziko katika aina mbili: ibada fiilia, ibada za vitendo, mithlu swala, mfano wa swala, unasema Allahu akbar, unapokwenda kurukuu unahama kutoka Allahu akbar unaenda kurukuu, unaporudi kwenye itidali unasema sami Allahu liman hamida, kisha unatoka hapo unakwenda chini. Hivyo ni vitendo unavifanya hivi, tunasema kwamba ni zile ibada ambazo ni fiilia. Wasiyam wazaka walhajj na wa ibadatu qawliya. Ibada ya pili au kismu ya pili ni ibada ya kimaneno, mithlu adhikr, mfano wewe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na ibada zile dhikri zingine zote ambazo umewekewa katika utaratibu kuzifanya, ikiwa ni kukithirisha kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, au subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, zote hizi zinahesabika kwamba ni katika ibada za maneno ambazo unazitoa kupitia kinywa chako. Na maneno haya mawili ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili, maneno hayo kwenye ulimi ni mepesi mno. Ukidrive unaweza kuyatamka subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mama akiwa jikoni anakarangiza, ana uwezo wa kuyatamka maneno haya subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtu anayekata mambao kule kwenye shughuli yake ana uwezo wa kuyatamka yale maneno. Unatembea, umekaa, umelala, ni vitu ambavyo ni vyepesi mno. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mawili ambayo maneno hayo kwenye ulimi ni mepesi sana, lakini kwenye mizani ni mazito sana siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Idafa, nyongeza ya zile adhkari unazozifanya za asubuhi, sio hilo tu, bali kufanya istighfar. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema mimi la astaghfirullah, nafanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala fil yawmi akthar min 100 mara au min 70 mara, nafanya istighfari kwa siku moja zaidi ya mara 70. Katika riwaya nyingine akasema zaidi ya mara 100. Kuonyesha haya ni ibada ambazo ziko za kivitendo. Kama leo tumekuja tumeshamaliza ibada hii ya salatu asr, Allah atukubalie, lakini pia kuna zile ambazo unatembea barabarani, uko peke yako, una uwezo wa kuyatamka maneno haya. Qira'atul Qur'an, mfano kusoma Qur'an, hiyo ni ibadatun alqawliya. Kadhalika al-istighfar, kufanya istighfar, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, zote hizi zinahesabika katika zile ibada ambazo ni qawliya. Fa kullu ma taqaddama min anwa'i al-ibada, zote hizi ambazo zimetangulia katika aina za ibada, yajibu sarfuhu lillahi ta'ala, zote unatakiwa uziendeshe kwa Allah tu peke yake. Ili uweze kukubaliwa, lazima ziwe umefanya kwa ikhlas, kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukizifanya sum'a au riaa, hizi tambua kwamba unapata patupu, ni kwamba hakuna utakachokipata. Ndio hapa akasema man tarafa shay'an minha, sawa sawa ziwe ni zile ibada alqaulia au ibada alfiilia, ukazipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lighairi llah. Sema man tarafa shay'an minha lighairi llah, atakayezifanya ibada hizi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ashraka, mtu huyo Nusuki, na ibada zangu za haji na nyinginezo, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, kifo changu, lillahi rabbil alamin. Yote haya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hivyo ndivyo nilivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote ile ninayofanya nifanye tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na suala la mwisho kumalizia, suala la shirki, sababu tumesema hizo ibada zifanywe kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kinyume ukatafuta mambo mengine, utakuwa umeingia kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna chochote utakachokipata, bali utakuwa ni mtu aliyepata hasara. Na swala la shirki ni swala baya mno, shirkul akbar, bali ni swala ambalo litamsababisha mtu kuishi milele motoni ikiwa atakufa na shirki hizo na ilhali hajatubia, hajarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ni mbora wa umma, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad awhayna ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika tumekupa wahyi wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina, na kwa wale ambao waliokuwa kabla yako wewe, la in ashrakta, wahyi tuliowapa wale ndio huo huo tunakupatia wewe Muhammad, la in ashrakta, ikiwa utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, matendo yako yote yatakuwa ni yenye kubomoka, ni yenye yaani hakuna kitu utapata. Ni sawa na mtu kujaza maji kwenye gunia, sidhani kama atakuwa na chochote. Lakini mwisho Allah akamalizia aya kusema wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa mwisho wa siku ni katika watu waliopata hasara. Anayeambiwa hili si mimi wala sio wewe, anaambiwa yule ambaye wahi ulimshukia, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe? Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zangu katika imani, kuhakikisha maisha tunayoishi iwe ibada tunazozifanya ni kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tutazipeleka kinyume na hapo, tutakuwa tumeshingia mahali pa hatari, mahali ambapo ukifanya shirki, tumesema shirki, ibada zingine Allah subhanahu wa